Kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikizungumziwa sana na watu tofauti tofauti ni kutokana na vile ambavyo Diamond Platnumz Simba yupo karibu na mfanyakazi wake ambaye ni Zuchu. Kusema za ukweli ni kama vile watu wengi waliweza kushitushwa sana na taarifa ambazo ziliweza kuhappen, lakini pia ziliweza kuzungumziwa sana juu ya Diamond Platnumz na Zuchu, kwa sababu watu hawa hapa ni kama vile Diamond anaonekana kumpenda sana, lakini pia kumwelewa sana Zuchu kuliko msanii yoyote pale WCB. So tumeona vitu ambavyo amekuwa akifanywa Zuchu ni vitu vya tofauti sana ambavyo mtu yoyote mwingine ule hajaweza kufanyiwa kwa upande wake, na kitu hicho hapo pia kilianza kuwatia watu hofu na kuona kabisa kuna something ambayo inaendelea kati ya Zuchu lakini pia na Diamond Platnumz Simba. So bwana Zuchu tumeona kabisa ameweza kutoka kwa muda mfupi sana, lakini kutokana na kule ambako ni kushikwa mkono na Diamond Platnumz ndio kitu ambacho kimeweza kumfanya wewe aweze kuwa juu na aweze kuonekana ni mmoja kati ya wasanii ambao ni tishio sana kwa female, lakini pia kwa Afrika nzima, kitu ambacho kusema za ukweli kimekuwa kikimpa heshima kubwa sana. Lakini pia bwana, kitu hiki hapa ambacho Diamond Platnumz na Zuchu wamekuwa kitu ambacho kila mmoja amekuwa akiona the way ambavyo Diamond Platnumz na Zuchu ni kama vile wapo katika mahusiano, na kitu hicho hapo ni kitu ambacho kimekuwa kikionekana dhahiri kabisa, na watu wengi wamekuwa wakiclaim sana swala hili hapa na wakiamini kabisa pale mapenzi inawezekana yapo. Na kitu hicho hapo, kuna watu ambao wamekuwa wakiwaona Zuchu na Diamond Platnumz wakiwa studio pamoja, na hapo ndipo ambapo watu wakitaka kuamini kabisa kwamba inawezekana kuna vitu fulani hivi vimekuwa viki happen kati ya Diamond Platnumz na Zuchu pindi tu wanapokuwa studio, kwa sababu the way ambavyo kila mmoja ambaye anajua tabia ya Diamond Platnumz, so mtu wa kuweza kumuona mtoto mzuri na kuweza kumwachia tu akapeperuka bila kumfanya lolote. Na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kikiwapa mashabiki fansi wasiwasi mzito sana juu ya ule ukaribu wa Diamond Platnumz na Zuchu, na kila mmoja akiamini kabisa inawezekana kweli watu hawa hapa wakiwa wamedeti, ama hata kama hawadeti kwa sasa hivi, lakini inawezekana kabisa walishawahi kudeti, kwa sababu dalili ni nyingi sana na kila kitu kimekuwa kikionekana sana kutokana na situation tofauti tofauti, kutokana na vitu ambavyo vimeweza kuhappen kati yao wawili. So bwana, ni kama vile tumeweza kuona na tunaendelea kuona Diamond Platnumz pia amekuwa akihusishwa kwenye mahusiano na wanawake tofauti tofauti. Tumeona Zuchu ni mmoja kati ya mabinti ambao pia wamekuwa wakizungumziwa sana katika upande wake yeye, lakini pia na Diamond Platnumz, kitu ambacho hakuna mtu ambaye ana 100% sure ya kwamba Diamond Platnumz na Zuchu ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakideti, lakini watu wamekuwa wakiona ile mienendo, lakini zile saini ambazo zipo kwa Diamond Platnumz lakini pia Zuchu, na ndio maana watu wengi wamekuwa wakizungumza vitu ambavyo wanahisi kabisa vipo right. Lakini pia tunajua siku zote wambea lazima ongeza kuongezea chumvi, lakini ongeza kuongea chochote kile, ili mradi tu basi waweze kukamilisha kila kitu ambacho wao wangeona kwa upande wao kipo sawa. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz na Zuchu kuna sintofahamu kubwa sana, na kila mmoja amekuwa haelewi kwamba je, ni kweli Diamond Platnumz amekuwa akitoka kweli na Zuchu au ni maneno maneno tu ambayo yamekuwa yakiendelea. So bwana Zari ni mmoja kati ya mabinti ambao siku zote kila mmoja anajua worth yake, na ni mmoja kati ya mabinti ambao ana thamani kubwa sana. The way jina lake ambavyo lipo ni mmoja kati ya majina ambayo ni makubwa sana, yani ukitaja tu Zari lazima mtu wa pembeni angeweza kumalizia the boss lady, Kwa sababu the way ambavyo Zari ameweza kujibrandi basi ni heshima kubwa sana kwake, lakini pia ni moja kati ya watu ambao lazima wangemkumbuka Diamond Platnumz na asingeweza kuchomoa kwa chochote kile, kwa sababu Zari ni mmoja kati ya watu ambao ameweza kupewa umaarufu mkubwa sana na Diamond Platnumz. Tumeona followers Instagram wanazidi kumiminika kwa sababu ya Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na upepo mkubwa sana katika swala la kukupromote, na kama ungeweza kuwa karibu tu na Diamond Platnumz basi ungeweza kuona mabadiliko yako yote katika social media, lakini pia katika platform tofauti tofauti, kwa sababu ya ule ukubwa ambao ameweza kuwa nao Diamond Platnumz. Na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho Zari amekuwa pia akimpa heshima kubwa sana Diamond Platnumz, lakini pia ni moja kati ya watu ambao ni baba watoto wake. So bwana, pia Diamond Platnumz tumeona kitendo ambacho amekuwa kikifanya na kimekuwa pia kikiwa na mvuto mkubwa sana, ni vile ambavyo amekuwa akijali familia ya Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipendwa sana kutokana na vile ambavyo amekuwa aki-act, lakini pia amekuwa akiwa na thamani kubwa sana, kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao ameweza kumzalia mtoto mmoja ambaye ameweza kufanana naye sana. Lakini ile care ya Diamond Platnumz kwa Tanasha, watu wengi wamekuwa wakipenda sana na wamekuwa wakizingatia kila kitu, kwa sababu Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao ana watoto wengi, lakini pia ameweza kuchagua kwa upande wa Naseeb Junior kuwa mmoja kati ya watoto ambao amekuwa akimpenda sana na amekuwa akimhitaji in one way or another, na amekuwa akimgea zile shuruti nyingi sana na amekuwa akimzingatia sana. Kusema za kweli, kitu hicho hapo ni heshima kubwa sana, na ndio maana Diamond Platnumz amekuwa hapumui kabisa katika kipande kile pale cha Kenya. So tumeona bwana Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao ni kama vile kwa sasa hivi hawana maelewano mazuri kabisa na familia yake, nikizungumzia mama yake, lakini pia dada yake Esma, lakini pia na watu baadhi ya tofauti, kutokana na vile tu ambavyo yeye amekuwa akilai na amekuwa akimtaka sana Zari the Boss Lady, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikimponza yeye, na watu wanashindwa kumuelewa kwamba yeye amekuwa aking'ang'ania kitu gani kwa Zari the Boss Lady, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakiongea vitu vingi sana kutokana na yeye Zari, ambapo ameweza kuongea kitu ambacho kusema za ukweli watu wamekuwa wakikikoti sana, kwa sababu ni kama vile Zari alikuwa akitambulisha na sasa hivi akiamini kabisa kwamba hana mahusiano tena na Diamond Platnumz, lakini Diamond amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakitaka kumganda Zari the Boss Lady, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho familia yake imekuwa haipendi kabisa na imekuwa ikimwonya sana Diamond Platnumz na kutotaka kuwa karibu naye tena. E bwana, una maoni gani kutokana na kila kitu ambacho nimeweza kukuambia? So unaweza kuandika chochote kile na kuweza pia kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.